You are pretending in the relationship. You can't speak? Bro, nikikwambia huyu msichana kufikia kiwango cha kumuoa, yani nilikuwa nimeona mengi kwake. Niliona anafaa. Unaona? Na hizi vitu zote mimi sikuwa nashughulika na simu yake ama whatever, cause I trusted her for the first time. Na nikasema lazima huyu nimuoe. Kukimbilia kuoa ilikuwa nimeona future yake, nimeona future ndani yake. Mpaka nimelipa mahari, bro. It's not that easy.
Hapo, we are back with the greatest news that you don't want to miss this time. Imagine you can buy yourself airtime through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa paybill number, andika 263263 and kwa account number andika nambari yako ama nambari ya beshte yako. And the best part of it guys is that it cut across all networks, ikuwe Telkom, ikuwe Airtel, ikuwe Safaricom. And isitoshe, hata kama una kakiru unaweza fulizi hiyo kitu mazee, nyonga hiyo kitu man. Niaje mzito? Unajuana from somewhere? Dakika moja. Unajuana from somewhere?
Uh-huh.
Sasa mami. Okay, naomba usaidizi hapa, hata niko na timu yangu hapa mbele, sitaki niwadanganye, natafuta subscribers tu kama mnaweza. Ndio kitu nimeamkia hapa asubuhi.
Subscribers as in?
Tuko na YouTube channel, acha nikuonyeshe. So nilikuwa naomba if you are willing, si kitu mbaya, it's just something friendly. It's hamjatuona pale? Have you seen a face like ours somewhere?
No.
Ama we are not even close to looking familiar.
You don't, because unajua saa hii mko wengi haya nyinyi watu wa subscribers. Kuliko hata subscribers wenyewe.
Mnajua sasa basi mni build hapa tu tafadhali. Mami, hata dakika moja tu. Have you ever had Comrades Flavour pale?
Yeah?
Comrades Flavour.
No.
Hey, kwani are we not this family? Unajua Willy Paul?
Yeah, I know Willy Paul.
Ai, na mtu jui. Na Diamond?
Of course.
Diamond you can know. Those are the
Well,
Of course, Diamond.
trending nini.
Nani ajui Diamond?
imagine nikienda Tanzania everyone knows me, but sasa nikikuja Kenya it's quite unfortunate. Kila mtu I don't know, I've never heard of you. Mnakwanga TikTok, hata Facebook, YouTube, anywhere, social media site.
Mm.
Yeah.
Ati umesema inaitwaje tena?
Kuna face like this. Comrades Flavour. The only flavor in the city. Mnakaje kwa city na mjui kitu kama hiyo? Mni subscribe yetu tafadhali.
Imagine hatujasikia.
Na waomba tu. Saizi tu juu najua mtasahau. Hata naona jua inawachoma. Mnaweza angalia hapa kwa shade niwafungulie tafadhali. Mko na haraka?
Kuna muda kidogo sana.
Mni subscribe yetu.
Naweza.
Mni show tu na hapa.
Depends on what we are. Okay, sawa.
Si kitu mbaya.
Unataka kufanya nini?
Mni subscribe yetu. Hata mnaweza ambia watu kwa kamera hello na yangu isha subscribe na yenu.
Na simu zetu ama yako?
Okay.
Eh.
Sawa.
Ya haraka tu. Naona hiyo jua ni too much na unajua naweza kuwa fired kama naweka watu wangu wenye wananijenga kusubscribe. Unaweza fungua tu. Do you have data?
Okay, YouTube.
Acha nionyeshe. Hii ndio channel ya kusema hapa CBD. But I'm very sure mkiijua leo hamta regret. Comrades.
See, it's just subscribing and then we go.
And then even greeting the members, unasema tu hello at least wasikie hata sauti yako.
Oh.
Si mbaya. Si you are not shy ama si mko sawa?
Why should I be shy?
Si network hapa inakwanga worry always.
I'm not.
Always nikienda kusubscribe network. But acha ni screenshot.
Okay, I'll just subscribe.
Nime screenshot hapa. Sijui kama yake itashika network hapa. It's always a problem, sijui kwa nini. Kwani ni picha harusi? Hawa ni nyinyi?
Mm.
Hey, unio. Kama hapa you looked young.
You look young.
Hapa.
Oh yeah.
Eh,
It might be because
Hii ni picha ya harusi ama mnatamani tu kufanya harusi?
Wewe unaona aje, bro?
Ai, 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 ai. Na mmeja wedding.
Yeah.
Ai.
You don't believe?
Hey. Sasa hata nikifail ku believe na naona tu picha every day. Ni huyu. Hapo hivi kwani when was this?
Amezeka. It was last year, 23rd.
Last year.
Yeah, last year December 23rd.
Show me your ways. Show me your ways.
Thank you.
Ukaenda ukasema yes I do kwa church.
Of course. Very proud.
Hey.
Maneno.
Pana mimi bado acha kwanza ni subscribe ndio uniambie. You have to tell me something about this gown na kila kitu tafadhali. Hey.
Okay.
At least you give, unajua saa hizi as much as hii channel na interviewing watu, I love looking for people who can give hope to the rest.
Oh.
Hope ni in terms of siku hizi weddings are rare. Hata mnaonanga kwa TV watu wana wed, by then ni rarely sana. So ukipata mtu amewed, that's a unique person. You are very unique and you must be blessed. Umesema last year?
Last year December 23rd.
So hiyo ni barely 2 months.
Hata hatujamaliza 2 months.
We.
Sure.
Hey, by the way,
Hatujamaliza.
Hatujamaliza 2 months.
hatujafika hata 23rd of this month.
Yeah.
Hey,
But tuko na imani tutamaliza more than that.
but mko confident bana.
Very confidential.
Hey, we ni first born queen?
Hapana. Not really.
Au wengine pia wamewed?
Najua hata vidole za mkono hazitoshanangi.
Hey, but yenu ni noma.
Eh?
Mami hadi ukakubali ukasema yes you do.
Yeah.
Ukuogopa? Like, did you feel some naiveness nini?
No, I love him. Siwezi ogopa.
Like uko feel uko naive kidogo. Unajua kuna ka shyness fulani because you are becoming a different person altogether.
Yes.
Kuna responsibility so kuja after wedding, like is there what people expect you to do yenye sasa huku unafanya kitambo au how you should behave? Any difference?
Yeah, you have to behave like a married person. Of course, you don't have to cheat your wife or your wife cheating on you. What you have to do, you have to take the responsibility of a man now, not a boy,
Mimi bado nashtuka.
of a man.
So mami, saizi when you go somewhere you are Mrs.
Yes.
Ay, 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 ay.
Nashtuka nini? Tuko hata na mtoto.
Mko na mtoto?
Tunakaa hatuna mtoto.
Expecting ama mko nayo?
Tuko na mwana.
Mko na mwana?
We got a child before tufunge ndoa.
Oh,
It was on September 2022.
September 2022.
2022. So bado hajakuwa hata 2 years.
We got a child. Ah, bado.
Hey. Bro, hata mnaniogopesha hadi imagine hadi bado mnanuka tu wedding yani.
Usiogope, this is real. Thank you.
Hey, yani hadi mnasema yes I do. Unajua hapo ndo una imagine. Did you ever picture yourself, okay, taking yourself years back? Kukuwa too honest, did you ever picture yourself doing a wedding?
Yeah, it's something good, it's something interesting. Ni kitu ambacho una feel. Ukiremember, unakumbuka hizo siku zirudi.
Before wedding, mlicheck how long ndio mwed, like mlikutana how many years back yani?
Oh. It is 3 years back.
3 years.
2021. Ilikuwa 2021, babe.
2021 January.
2021 jana. Na mnakumbuka hizi vitu.
See when we met.
221 January. That's when you met.
Yeah.
Mkakaa 2022 mkapata mtoto, enyewe mlikuwa wasiwasi. 2023 ndio December, hiyo si wasiwasi. Taking you back to 2020, just be honest with me. Did you picture yourself marrying last year? 2020 ningekutana na wewe. Ulikuwa unajipicture utakuwa married na pete?
Not really. Not really. I didn't see it coming.
Ulishtuka tu.
Yeah.
Who suggested stories za wedding? Was it a mutual agreement?
He suggested it, but then come to think of it, I was like, okay, why not?
How is life in marriage? But sasa una experience, bado it's barely 2 months. How is the feeling? Ukienda pahali na karing hivi nini?
It feels nice
Ashika hivi nisisahau nishtuke. Cause
you've been claimed like you're someone's wife. It feels nice identifying yourself as someone's wife. Yeah.
hey, what do you love about this? Tuambie tu siri mbele ya kamera. Nataka kudocument hii story tafadhali, ni tu story tu. Ndio ikuwe hata hopeful kwa watu wengine. What do you love about this man? Yenye Ulikubali na yes I do.
Okay, one thing about him, he's the most hardworking person I've ever met. Like this man,
You've been meeting lazy people, but endelea tu.
This man will never, hakuna siku utaamka 6 upate hajaamka ati oh today I'm feeling lazy, never.
Achoma.
Hakuna siku utaisikia ati leo babe sitaki kuamka mapema. He's ever up early. Another thing, he's so loving. Like he makes you feel so loved. Yeah, that's what I love most about him.
Wow. Mshaikosana siku moja tu ukasema enough is enough, unataka kuenda?
No. Ni small small arguments, but then see your extent, yeah, I want to leave or something.
Wow. Mkuu. What do you love about this lady?
The lady. First, of course, she can advertise herself. Hiyo si ya kusema ati ako beautiful, but the lady is very hardworking na very programming. Nikisema like this lady ameniboost sana, unaona? Na kando na hivyo tena ile experience, usimuone young hivyo, ako na experience ile ya mnaweza kaa chini mkasettle something in a good way, then life goes on. Yani ni msichana ananisaidia kimaisha, unaona?
Wow.
Sana.
Can you advise bachelors like us, for instance? Is it healthy being in marriage ama it's not?
It's healthy. You know, first of all, ukiwa in marriage, like una feel yani kuna hali umetoka. Kama hujaoa si unajua you'll date any girl mwenye utaona cause you are still looking for. But once you have selected, cause a wife can't be taken, you pick. Uchukuangi, unachagua. So ukishachagua, so una feel kama there's a level, umesonga level ingine juu kidogo, unaona? So you have to assume all the ladies passing across, usi concentrate kwao, because you know already you have a wife. Now, other thing, unakuanga psychologically, like yafaa uconcentrate ujue niko na boma, tunaanza kupata watoto, tutapanga mikakati gani ya kukuza boma, unaona? Yeah, you have to be
Tuseme tu mi bado naogopa marriage, acha nijiongeze 2 good years that. Do you have a sister mwenye ako single? Si mtu anajiponga tu. Mimi pia nipate from the genes, nipate this material. Do you have a sister?
Tutakutafutia.
Hauna sister?
Ah.
Ai. Ama ni kukataa tu unakataa. Ako na sister. Ako na sister single.
Of course she's the last born kwao. Sisters wake sasa ni wakubwa, walishaenda.
Sasa wengine ni washachukuliwa. Hii material inakaa haziachwi sana kwa soko. Hey,
True. Thank
is there anything you've learned, tuseme the you, the married you and the unmarried you wa kitambo? Kuna vitu zimechange
Yes, cause okay, hata kama nilikuwa responsible kitambo, the level of responsibility lazima ikuwe high cause like I have a husband, I have a kid, I have a family to take care of. So ni lazima nikuwe like very very responsible, caring, everything. Ni lazima nikuwe physically and emotionally available for my family. Yeah.
between your husband and your kid? Who is more nagging? Who wants attention sana?
My husband.
How do you balance by the love? Unajuanga before the kid love yenu ilikuwanga different na after the kid. Jata wewe saizi after the kid kuna tension, you know women are jealous.
you. Yeah.
Sasa ukiekea mtoi kidogo anaanza kusema baba nini saizi unanilenga sana, you don't love me anymore. So you experience such things?
Yes, but you have to understand because that's why hata Biblia husema wanawake ni wadhaifu. Not they are weak kwamba hawawezi kusaidia, but they are weak sababu wanafikirianga haraka, unaona? So once you are in a relationship, you have to understand first. To understand tafikia kiwango, this wife lazima atakuwa very more jealousy, hata kwa mtoto wake mwenye amezaa. Nikionyesha mtoto mapenzi sana, lazima ataona kama nimeanza kuweka distance kati yangu na yeye.
Choose between him and the kid. Mngekuwa mkosane, uambiwe uende na mmoja, utaenda na gani?
Hapo siwezi pick. Yeah.
Sema tu. Umewekewa kisu.
Ah, hapo Hapo I plead the fifth, siwezi choose.
To go with the one. Who choose? Wife or kid? Who to go, who to remain? Ungeambiwa choose one.
These are all my property. You know?
Najua mnacheza safe.
I got the wife.
Deep down you all have answers in beneath your hearts. Kuna answers lakini mnacheza safe.
You know, I got the wife before the kid. But when we got the kid, now it was our kid. Now I have the lover and I have a child.
Mnacheza safe. Mnacheza safe.
So I can't choose, by the way. They are all mine.
I wish ningekuwa na mtoi, ningemwambia choose mami or daddy. Yeye na ange choose. Wow, but guys, I'm proud, by the way.
Thank you.
Congratulations once more.
Thank you so much.
Tafadhali take care of this woman. You have a beautiful woman.
Thank you.
Anakumatch and you also look decent and good. I hope tabia wise is not bad.
Ako sawa.
Ako sawa. I hope akusumbui sana. But uzuri kama alikubali pete, huyo ni mtu anajua kitu anataka kwa maisha. Ingekuwa bado anakupeleka peleka tu maraundi mwenda. Take care of this woman. Sisi huwa tunafanyanga interviews, we create documentaries of people's lifestyles, those who are willing saa zingine, then tuna proceed to motivate the rest because there is no fun in discouraging people.
I will.
Saa zingine tunataka tunaonyesha watu these are people, this young couple like you, sasa you are young in marriage, si ni kweli?
Yeah, true.
These are young people who are focused, who are sharp, who are going somewhere. I'm very sure many people can learn from you. But tulikuwa na offer fulani, though it's expiring soon because Valentine's is barely 48 hours tunafika Valentine's.
Yeah.
I don't know the plans you have together. Maybe you do have plans, maybe you don't. Do you have any plans together?
Plans like?
Ya Valentine ama ni chini ya maji?
She's my fiance. I must have a plan.
Actually huyu hata si fiance sasa, ni wife.
Ni wife.
Nimenotice watu hawajui kudifferentiate girlfriend, fiance. When you met week one.
Fiance ni jina la mapenzi tu.
Hapana. Acha niwaambie hii kitu. When you met week one akiingia box ya mdomo, alikuwa girlfriend. I'm not quite sure kama ulipropose ama hukupropose, but if at all you proposed before wedding, she became a fiance. Proposed, kuna ring ya fiance, haikai hiyo ya wedding.
Oh, yeah.
Iko na tu mapambo zingine hapa. Sijui. Aliproposingi.
Yeah, alipropose.
Hiyo sasa ni fiance. Akitoa hiyo ring time ya weddings inatolewa, hata ya proposal ikuangi hapa. Ni probably huku. Ikitolewa hii iwekwe ending ni wife. Asikuintroduce pale popote kama girlfriend ama fiance. Now she's your wife. This is your property.
She's my wife.
Saa hizo ukaamua unamwacha, mali zenu ni nusu shia. Sisemi mwachane, it's that expensive. But akikuwa fiance ama girlfriend, no one cares. Unamwambia tu toa virago kwa nyumba, hata kama alinunua meza unaweza katalia hiyo meza akasonge nayo. Now I was saying, I don't know your plans for Valentine's, but we had a couple last week, I will be very honest. Watakuwa wanaenda Nyali this week, probably on Saturday ama Sunday. Have you gone to Nyali ama Diani? Together, see separately.
Yeah.
Mshaenda together?
Yeah.
Nyali, Diani ama both? Sikuwa pia ni both, mtakuwa mnanidanganya.
Diani.
Diani.
Yeah.
Nyali mmeenda? Nyali bado.
No, not really.
Mami, ushaenda Nyali?
No.
So tutasimamia Nyali, mwende 2 nights hivi mjiburudishe Friday, Saturday. Because unajua weekdays watu wako busy saa zingine, that's why we settle for. But under one condition. Today we are just rewarding good couple. Good in a way, our good inakuja hizi vitu labda mmeona YouTube. Tunaangalia simu yako, tunaangalia simu ya mzee. Kama mzee mienendo yako ni nzuri, juu saa zingine pia you are just smart and ulimarry tena mtu mwingine pahali una change tu ring. Unaweka kwa mfuko, ukienda hivyo unaweka ile yake. Kama vitu ni nzuri, why not? But kukiwa na kashida itilafu hivi here and there, it's an ex.
So as in
Ni simu messages. Unaona messages kwa hii simu. For instance, do you have anyone you flirt with?
No.
But you are not even, is a married person allowed to flirt?
No.
No.
Ukiwa married, can you even joke with someone ati I love you anyway, I was joking? Does it make sense?
No, no.
So if you have anyone, ama tuende tu uadmire, tuseme dem anapita ama dem mwingine kwa message useme, "Hey, uko na matako fiti." That is already an red flag, si ni ukweli?
Na having those informations, mnaweza taka mchuano ama sija clarify kuangalia simu?
As in, Angalia simu. Oh, baby, are you sure? Are you okay?
Kama tunaenda Nyali, why not? Hutaki kwenda Nyali?
Sawa.
Uko easy?
Yeah, I can.
Na mchuano ikianza, but I still admire your pictures, you guys. Kama mlimari bana, kama ulifika hapo. Hey,
Thank you.
when I grow up, like to be like you guys.
When you grow up.
Bana. No, growing is a process. I'm still growing. Huh? I still stand to be corrected. I'm still a baby. My mother's baby. Eka password. Kuna vitu lazima ni run. Inaitwa Russian ADC from a Nigerian guy, unajua.
Okay, ni sawa.
Hadi wewe pia umeiweka. Mnapenda hii picture.
Yeah.
Sasa siku mtakuja kudivorce in future pia mtaweka hii ya kudivorce.
Why?
Sasa
Mbona to
Anyway,
divorce.
divorce? God forbid.
msidivorce. Umeona you really adore your picture sana.
Mbona to divorce when tulikuja na idea na tunaelewa tunachokifanya.
But kwanza promise me you guys, pay you handle something in case kuna misunderstanding, you take your time you handle. How do you handle your cases mami akikubojo? Saa zingine wasichana pia ubo. Do you fight her?
Ah, no. Sisi venye tumezoeshana, we sit down, we talk about it, we solve, we come up with a final agreement.
Wow.
Yeah.
So pigana tafadhali. We don't love violent men, si ndio?
Yeah.
And any other man outside there who beats a woman should beat the world instead, si ndio?
Of course. Eh?
Pia tunaangalia DM pesa. If at all tume notice kuna certain lady anatumiwa pesa, mama atatu explainia. Lakini mambo za nyumba anafanya vizuri.
Eh.
Kuna some irresponsible men, by the way, kusema ukweli.
She knows.
Unapata mtu side chick anapatia pesa mingi sana na bibi ana kitu kwa nyumba. Shame on those men. Si kitu nzuri, si ndio?
Si poa.
Hiyo ni mbaya.
Hey, mkuu, you don't even delete messages.
Why?
Yes. Hey.
Mbona ni delete wakati najua zina makosa? Ni message ziko sawa zote, labda kama kuna ambapo sinajua bibi yangu ako aware nazo.
Chapiana, spam and blocked. Hey. Bro, you must be. Hujai kasirika hata useme ujokie hata mtu.
I don't have to joke because when nilikuwa nafunga ndoa kuna kiapo nilikula. Unaona?
And you meant it.
So ile kiapo inanieka kwa, of course imenieka jela. Like I don't have to go across that or to go beyond that.
I hope I will regret kumari.
Hmm?
Kuna people regret. Tunaanza na love. Sawa. I'm assuming wife ni yeye ama ni mtu mwingine?
Assuming or she's my wife.
I'm saying mtu umesave hapa wife ni yeye, si ndio?
Yeah. Ni yeye.
Oh.
Yeah.
Ndio maana sitaki kukuuliza tu ni nani, naona tu umeandikia love, oh love.
She is.
Sweet. Tuko WhatsApp stage tu nimeona uko sawa. Oh, wife. Hey, yeah, this guy is sioni hata akiflirt na mtu. Nipatie wa pregnant. Hakuna msichana alikwambia I think I'm pregnant mwenye anataka kuharibu vitu. This stage ni important. This stage anytime hata mkienda kumarry mnanitafuta. But nyinyi mshamarry, mngenitafuta last year kwanza. Pregnant, no results found. Hajafanya mtu pregnant.
Tungekutafuta na hatujui.
This guy anakaa anatumiaga lunch. Anakaa kuambia dem I need to take you for lunch. Wife. Hey. Sawa. Dinner. Ai. Hata Airbnb saizi lazima tuangalie.
Guy. You don't believe hizi zote zenye umepita?
Hey. Nipatie word moja. Huyo ndio unamjua, so unajua words zenye anapenda kutumia, zenye alikuweka nazo box.
Such beautiful.
Beautiful. Alikwambia you look beautiful.
Labda hao wengine wakai beautiful kama wewe, sijawaambia bado. Ai, hakuna. Stage 3 take. Maybe ana cheat Instagram. You are these married people. Kama mwingine tulipata TikTok anajiita single dad, kumbe amechukua mtoto wa bibi yake. Ako nao kwa Instagram, anadanganya madem kwa TikTok vile ako single.
Wow.
Hadi anachangiwa do, imagine. Imagine. Pesa. Ati ako single.
Changiwa pesa.
Ati ako single. Ni like you see you have a kid.
Yeah.
Muende nayo, usieke mamake uko na yeye TikTok, unajiita single dad. Unadanganya watu ati bibi alikufa kama anazaa. Imagine. The audacity. Saa zingine you don't trust humans. Nadhani mtu anafanya kazi kumbe anachangiwa huku.
Yeah.
Instagram naona you are very professional. Today I'm lucky because hii week of late I meet people who can inspire people. Saa zingine napatanga washerati hadi nachoka. Hadi wanafanya ni lose hope. Tick, tick, tick. But all in all ni picha yenu bado inani inspire. Chukua tu.
Thank you.
Mi saizi sitaki kuwa na roho chafu ati oh, na force issues. Kama iko iko, kama haiko haiko.
Na umeona hii?
Ah, ndio anaweka password, ndio tunaanza. Hii picha yenu ndio bado inani inspire. Naweka tu zile ADC from the Nigerian guy. Unaanza na hash, tusi cram. Cram and then huyu alale uitumie, then upatane na vitu zingine utashtuka sana. Kwa 5900 messages.
Steve?
Poa sana, mambo. Sana na watu mafans, ninyi tu mnajifanya mtu juu huku.
Si kujifanya.
Kenyans.
We have to say the truth. Si hatukujui.
Hey. Take time, but mtanijua from this. Niki upload hii video, nikienda Nyali si mtanijua sasa.
True.
Oh, nimeona M-Pesa hapa nikaona si pesa kubwa hiyo, siwezi sema. Nikiona hapa received 50,000, 20,000, tutauliza ni nani anatuma kama si mzee. Hajatumiwa, sitaki kumuonea.
Sawa. It's okay.
Umemsave aje?
My man.
Kisikia unaulizwa swali. English name yako ni gani?
Fred.
And do you have, inaitwaje? Do you have two lines?
Two lines as in?
Lines mbili. Uko na namba moja ama mbili?
Oh, niko na mbili, Airtel na Safaricom.
Hiyo ingine umesave aje? Kama hii moja ni my man, hiyo ingine umesave aje?
Hubby.
Hubby. So hubby na my man ni yeye. Any other character si yeye.
Yeah, ni hizo mbili pekee.
Nataka tuangalie kitu chini ya maji. Unajua nikiona tashwishi naita mzee chini ya maji. Ama could you want to confess something?
No.
When you confess, I allow you. I even give you a chance to tell him. If you don't tell him, I read it for him. Any confession?
No.
Anyone ulichat nayo
Ah.
jana? When was 11th? 11th si ni jana? Leo ni date gani?
No, 11.
Leo ni 12th.
No.
11th ni jana. Anyone ulichat nao jana?
No.
Any malicious text?
Ah.
If at all unaongea ukweli na ni ukweli, nikutume tu kwa cameraman. Umpatie tu hii simu na urudi tu tafadhali, hii simu tu kwa cameraman urudi.
Okay.
If you are saying the truth, enda tu. Let me ask you something.
No.
Nimekuuliza official name because naona there is a character here called Sam. You know Sam?
Sam namjua.
Unamjua vizuri.
Mm.
Mbona anaandikia bibi yako, "This Valentine's has reminded me 7 years ago when we went to Elementaita. Enyewe God has his ways. Despite everything, we still never married. Anyway, I will always love you and you remain my favorite ever." Huyo akasema, "Aki, you've reminded me of something that always makes me emotional. I really hate the fact that you are not together. The fact that you are not together because of some silly old-fashioned culture. Mimi nayo I will be pretending to say that I'm happy in this marriage." Huyo jamaa akasema ipo siku, bibi yake akasema amen to that. Akasema, "Pick your flowers on Wednesday. I will draft your note via your email. I love you and take care." Akasema, "Thanks by always keeping in touch. Even if we are not together physically, we are always together emotionally, and the level of attachment speaks volume. I love you always. Ati kisses." Mami, are you still honest? Another chance to ask, are you honest? I love honesty.
Babe, what is this?
Angalia kitu.
Soma. Soma mwenyewe. Nini?
Huyo Sam ni nani?
Are you the one chatting?
Huyo Sam ni nani?
Sam. Sam is my friend. Sam ni rafiki yangu, tumejuana for long. Ni mtu tulianza naye kusoma from secondary school. Nikiingia form 1, yeye alikuwa form 3. Tumekuja tukafika, tukajikuta tena yeye after kumaliza alienda campus Maseno. Nikajikuta pia mimi nimeenda campus Maseno. So Sam is like my mentor. Unaona? Then
No, wanajuania wapi?
Wanajuana 'cause walijuana before mimi. Unaona? Sam of course ndio hata ali introduce huyu dem kwangu. Of course alinielezea mambo mengi kumuhusu as my friend. Of course ndio alinipa courage ya kudate this dem. Tulikutana na huyu mke wangu kwa harusi ya Sam.
Kwa harusi ya huyo Sam.
Sam 2021.
Hapo ndio mlime
Ndio tulikutana na yeye na nikaambia Sam, my brother, nimekutana na huyu, hata mimi nataka nione kama life itasonga. Of course akasifu, akasema this good girl, have known her for long. Akaniambia how the family of the girl inakuanga very respectful and supportive. Yeye ndiye alinimentor of course, na akani introduce kwake, akanielezea yote without knowing that I'm being fooled this way. Babe, what's wrong with Sam?
Kuwa honest, unangoja mtu.
What do you do with Sam?
Mbona uko honest hata mendo?
Weka password. 7 years. Ama mimi ndio nimeona vibaya, bro? 7 years ago, Elementaita. Why don't you tell me this?
Mbona tu umeandika mimi naye I will be pretending to say that I'm happy in this marriage. Kumaanisha you're not happy.
Now you are just pretending to me.
Thanks by always keeping in touch. Even if we are not together physically, we are always together emotionally.
Fooling me.
And the level of your attachment speaks volume. I will love you always.
Maybe speak up.
Kisses.
You are pretending in the relationship. You can't speak? Bro, nikikwambia huyu msichana kufikia kiwango cha kumuoa, yani nilikuwa nimeona mengi kwake. Niliona anafaa. Unaona? Na hizi vitu zote mimi sikuwa nashughulika na simu yake ama whatever, 'cause I trusted her for the first time. Na nikasema lazima huyu nimuoe. Kukimbilia kuoa ilikuwa nimeona future yake, nimeona future ndani yake. Mpaka nimelipa mahari, bro. It's not that easy. And of all the way I do love you, what do you suggest?
I'm sorry.
Sorry. You are sorry. Are you not even ashamed of sorry? You are sorry. Sorry for what? Yaani, bro, ona message kama hizi zote mtu anakuambia sorry. Hiyo ni njia ya ku, as in, ni msamaha anaomba ama? You are sorry. That is what you can say. Then you have to be sorry for yourself. I'm disappointed in you. You don't have to talk much.
Surely, kwani humpendi ama ulifosiwa jameni? Ndio unaletewa flowers even if you are doing bad to your guy. Kate tu hiyo kitu.